Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ugonjwa wa fistula unasababishwa na uchungu pingamizi wa muda mrefu unaotengeneza tundu lisilo la kawaida kati ya kibofu, njia ya mkojo haja kubwa au vyote kwa pamoja, na kusababisha mwanamke kutokwa mkojo bila kujizuia.
Pindi ndio anatoa kapeta, mkojo ikaanza kumiminika yenyewe. Alafu nikamwambia manesi, wakanirudishia kapeta, nikawaambia hivi mkojo inatoka, wakanirudishia. Siku ya pili wakaniambia eti nenda tu nyumbani itaisha tu, nilikuwa sitembei. Sasa hivi namshukuru Mungu natembea. Alafu wakaniambia itaisha tu, tukachukua barua kutoka Shirati Rorya tukaja huku. Alikuwa nitaki,
Hebu anza kunihadisia, mume wako aliposikia mahali alisemaje?
akaniambia twende wapi nyumbani, niende kwetu nanuka nini mkojo. Alafu nikaja huko hospitalini wakanitibu mara ya kwanza nikafeli, mara ya pili sasa hivi wajanitolea nini kapeta. Sawa
Hali yako sasa inaendeleaje?
vizuri. Nataka wape ushauri wafike hospitalini watibiwe, wapone, wasiwe na hiyo nanili hatari.
Ulipopata ugonjwa huo ulihisije? Ujihisi kama hujalogwa?
Sijahisi, nilisema eti nimejifungua watanitibu nitapona.
Kuna shirika linaitwa Americare ndio wamewasaidia, mnapata pesa ya kuja na matibabu yote. Una nini cha kuambia?
Tunashukuru kwenye tiba yenu kutupa nanilii vema, tumepona. Tunashukuru kabisa, tumeshajiamini tutapona.
Nikaanza kusukuma. Baada ya hapo mfuko wa uzazi ukapasuka. Ulipopasuka mfuko wa uzazi, wakaniambia mtoto amefia tumboni, hatuna utaalamu wa kumtoa, lazima tukufanyie upasuaji. Walinifanyia operation huko hospitali ya wilaya. Walipomaliza kunifanyia ndo likaanza hapo hapo tatizo la fistula. Lilipoanza tatizo la fistula, wakanituma kuja huku Bugando. Nimefika huku Bugando, wakanifanyia vipimo, wakasema tukupasue tena ili tuzibe hilo tundu. Kulikuwa na tundu kubwa kwenye kibofu cha mkojo waliliacha. Walinifanyia upasuaji tarehe 17 mwezi wa 11 hapa Bugando. Wakaniruhusu nikaenda nyumbani. Nimekaa baada ya miezi 3 tena hiyo hali ikarudi. Nimekuja tena wakanipima, wakasema tundu limeachia, tukurudie tena. Wakanirudia kunifanyia, sasa hivi naendelea vizuri.
Takwimu zinaonyesha kuwa wastani wa wanawake 2700 huugua ugonjwa wa fistula nchini Tanzania kila mwaka, huku wagonjwa 1000 wakikosa matibabu ya ugonjwa huo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Idadi ya Watu katika ripoti yake linasema nchini Tanzania hivi sasa kuna wanawake kati ya 10,000 hadi 20,000 wanaougua fistula. Hata hivyo, ukata na huduma duni ikiwemo ukosefu wa vifaa kwa ajili ya upimaji na upasuaji wa fistula unatajwa kuchangia wanawake hao kukosa huduma ya matibabu ya ugonjwa huo.
Kwa wastani kila mwaka kuna kina mama 2500 hadi 3000 wanapata tatizo la fistula ya uzazi nchini Tanzania. Na katika hao ni kina mama 1500 hadi 2000 tu ndio wanapata matibabu, na wastani wa kina mama 1000 hawapati matibabu hayo. Hii inaonyesha tatizo la fistula ni kubwa na bado kuna gap kubwa ya kulitatua, na inatupasa kuongeza jitihada zaidi kuweza kulitokomeza.
Kufuatia changamoto hiyo, shirika la Americares Tanzania Limetoa msaada wa vifaa tiba vya upasuaji wa fistula ya uzazi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando vyenye thamani ya shilingi milioni 234.
Vya upasuaji na vifaa tiba, lakini pia hata kusaidia huduma, utolewaji wa huduma pale katika wodi ya fistula, ili kuwezesha hospitali ya kanda Bugando kutoa huduma za fistula kwa kiwango cha ubora wa juu sana zaidi. Wana tayari inatolewa huduma ya ubora wa juu, lakini kuwezesha ubora huo uzidi kuwa wa juu zaidi na kuwezesha kina mama wengi zaidi kupata huduma hiyo.
Jamii bado haina uelewa juu ya fistula na tunapambana kuelimisha juu ya ugonjwa huu ambao una visababishi vingi, lakini wagonjwa wetu tunawapata wengi ni waliopata uchungu pingamizi kama nilivyosema, bila ya kuwa na msaada wa wataalamu wa afya, na wengi wao wanaishia kupata tatizo hili hata kupoteza maisha.
Amina Makilagi ni mkuu wa wilaya Nyamagana aliyehudhuria hafla ya kukabidhi vifaa hivyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla, ambaye ametoa wito kwa hospitali ya Bugando kuwa na matumizi rafiki ya vifaa hivyo.
Tumesikia hapa mkurugenzi wa America's Care akitoa maelezo kwamba vifaa hivi vimegharimu zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa hiyo sisi tujiulize, sisi ni nani Bugando kupata vifaa hivi? Mimi rai yangu tu hapa tuvitunze vema ili viweze kutimiza lengo ambalo limekusudiwa. Na kwa Bugando sina shaka hata kidogo, chini ya Daktari Fabian Masaga na wenzake, kwa kweli mmekuwa mkituheshimisha. Hatujawahi kupata changamoto kupitia shirika lisilo la kiserikali wala serikali yenyewe kwa matumizi ya vifaa mnavyovipata, viwe ni vya msaada, viwe ni vya kulipia fedha zenu za ndani, viwe ni fedha kutoka serikali kuu na wadau wengine wa maendeleo. Nyinyi Bugando mmekuwa mkivitumia vyema. Hongereni sana.
Naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.